Ndugu wanachadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa. Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia, vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka, tutajenga taifa la watu wanafiki, na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu. Inatoa wito kwa wadau wote nchini wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za dini, makundi ya kijamii, asasi za kiraia, wasomi, wakulima, wafanyabiashara, wastaafu na watu mashuhuri katika jamii na wapenda haki na wananchi wote kuunganisha nguvu zetu pamoja ili kutafuta na kudai mfumo huru wa uchaguzi nchini kwa siku na chaguzi zijazo. Hili naomba rai hii nisisitize. Watu wataiangalia Chadema kwa sababu ni chama kikuu cha upinzani. Lakini tulioumizwa na uchaguzi huu sio Chadema peke yetu. Ni Watanzania wote kwenye mitaa yenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji vyenu. Mnaongozwa leo na watu ambao hawakupata kibali cha watu, hawana kibali cha Mungu. Matokeo yake jamii yetu inaendelea kuteseka na kuumia. Sasa huko tunakokwenda, kazi hii lazima Chadema tuifanye kwa nguvu kubwa, lakini ni lazima tuwatake wadau wetu wengine wote ndani ya siasa na nje ya siasa, hata nyumba za ibada. Tuwe na national campaign ya kutaka reform za msingi za uchaguzi huko tunakokwenda. Kamati Kuu imeazimia kuendeleza vuguvugu la kudai katiba mpya na kushinikiza kufanyika maboresho ya sheria na mifumo ya uchaguzi itakayowezesha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki kuelekea mwaka 2025. Ndugu wanachadema wenzangu, Kamati Kuu vile vile imeazimia kuwa itafungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania ya kudai mifumo huru, haki na kuaminika ya uchaguzi nchini katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kwa kadiri itakavyowezekana. Nimalizie kwa kuambia ndugu zangu wanachadema na Watanzania mwenzangu mnaonisikiliza, kazi ya kujenga mageuzi sio tukio la siku moja, hasa unapokuwa unapambana na mifumo kandamizi kama ile tulionayo. Ni lazima tu brace for a long fight. Madai ya mabadiliko ya msingi katika mifumo ya utawala wa nchi yetu hayapaswi kuwa kitu cha kupita. Tunapaswa wote kama wana mageuzi na kama Watanzania ambao tunataka haki katika nchi yetu, tuendelee kuyapigana usiku na mchana kwa kadiri fursa itakavyotuwezesha. Tutakutana na vikwazo vingi. Kamwe tusikubali vikwazo hivi vikatufanya tukate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi kubwa sana duniani. Wapiganaji wenzangu, hampaswi kukata tamaa, mnapaswa kuimarika katika azma ya kuendelea kuitafuta kweli yetu. Hawa wamefanya yote haya wakiamini tutakata tamaa, tutagombana, tutasahau focus yetu kama chama kikuu cha upinzani. Na wasii, Pamoja na maumivu yote tulionayo, wanachadema wote nchi nzima, yakatutia hasira tunyanyuke zaidi kwa ujasiri zaidi na kwa mbinu mbalimbali kuitafuta kesho yetu iliyo bora zaidi. Niseme tu kwamba matatizo yalionekana katika uchaguzi huu wa 2024 hauna tofauti yoyote na mapungufu yaliyojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Watu ni wale wale, mambo ni yale yale. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu, kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali, lazima tuweke nguvu zetu za pamoja, kwamba tusikubali tena ikawa ni utamaduni wa kudumu, watu hawa wakaendeleza hivi hivi, wakaona na sisi tunakubali kiulaini. Tunadai mabadiliko ya msingi katika reform za nchi kati ya sasa na uchaguzi mkuu ujao. Na sisi katika Chadema tunasema tutaendelea kuangalia kwa karibu ni nini kinabadilika. Yako mambo mengi, tutakaa na wadau wengine mbalimbali kuweka national agenda za reforms. Na tunasema tukifika 2025 wakati wa uchaguzi na hakuna reforms zozote zimefanyika, tutafanya maamuzi sahihi. Lakini no reforms, no elections.